Kwaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuhura Kopa ZUCHU. Ya leo ndo tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2022 ambako kiukweli tutaenda kuwa na tukio kubwa sana tukio kubwa sana ambalo watu tunalisubiria kwa hamu, na Diamond Platnumz bwana kupitia akaunti yake ya Instagram siku ya jana aliweza kusema kwamba najua ni wengi mnapenda na wengi mnanipenda na kunisapoti kwa hali na mali. Anasema kwamba wote mna thamani kubwa sana kwangu na nilitamani kufanya jambo ambalo wote mngeweza kuhudhuria, lakini kwa siku ya kesho imeniradhimu kualika wachache, kisha hafla ya pamoja itafuata na mtakaokuwa majumbani basi mtaweza kushuhudia live kupitia Wasafi TV kuanzia saa 1 ya usiku. Moziobo akaja akaweka emoji ya pete. Aristotle akaja akasema hiyo kesho, sasa kwamba Yesu wangu, ina maana ZUCHU kawazidi warembo wote wa dunia hadi kumpata nyota wa dunia. Yesu simama ise, Yesu simama ise. Huyo akaja akasema Diamond nakuomba nikupe kwamba nakuomba nikupe tamu yangu. Okay. Huyu mwingine anasema kwamba unataka kutega mimba ya kufanya uchumi wako upande. Huyo mwingine akaja akasema kwamba tamu gani tena jamani? Ziwa limelala kama maiti za paja. Kasa kwamba du makubwa. Kwa sababu kwamba nipe mimi jamani. Huyo akaja akasema kwamba kaka Chibu kwamba sasa hivi utakuwa katika ukoo wa Gyabash. Huyu mwingine anasema kwamba kama ni kweli itakuwa poa sana, yule dogo katulia sana afu mzuri sema sikuamini sana maana huna evidence. Kwa sababu kwamba ndo hivyo. Okay, kumbe alikuwa anamaanisha Gia Bash ambaye ni mtoto ambaye ni Malkia Karen, au sio? So jamani, hizo zilikuwa tu ni comment za jana baada ya Diamond kuwa amesema kwamba basi siku ya leo kitaenda kunuka. Sasa ZUCHU kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza hapa kuposti bwana hapa mdoli wake, alafu nakuja na kusema kwamba amekuja hapa na kusema kwamba hashtuti swaumu imemkolea. Sasa watu wameweza sana kushangazwa na hicho kitu kwamba ZUCHU vipi tena? Doli liko swaumu. Doli lina swaumu vipi? Watu wengine wakaja wakasema kwamba ZUCHU bwana kachanganyikiwa, haamini kwamba kweli Diamond Platnumz anaenda kuoa. Kweli Diamond yani ndo kaniacha mimi. Kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba ZUCHU alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz lakini amechezewa tu na nini, ameachwa, au sio? Sasa Juma Lokole hapa akaja akasema kwamba kwa unataka kusema kwamba doli liko swaumu ZUCHU au vipi? Sasa kwamba Juma nakusaka nina jambo. Kwa sababu kwamba za ndani leo akinaenda kunuka, ZUCHU hata amini macho yake. Hizo ni za ndani. Umengasa kwamba mwana fanya hima ni nani? Kwamba mwafanya hima ni nani? Mwingine anasema kwamba anasemaje kwamba Juma mwache ZUCHU, usimchoshe please, tunampenda sana. Inavyoonekana ana machungu, anaumia, ndio maana hata doli analiona liko swaumu. Hapa akaja akasema kwamba kama anamuona ZUCHU jioni akiwaimbia maharusi wetu mtasubiri. Kwamba ZUCHU bwana kama anaonwa vile anavyoimbia maharusi kwamba na mtasubiri sana. Kwa sababu kwamba yes, why not, ataimba ndo kazi yake, kipato humfikii jamani, mwacheni mtoto wa Bi Khadija Kopa. Lakini hapa mwingine akaja akasema kwamba huyu ZUCHU asiwe na hofu kama Nasibu amuoi mimi Maria Mzigo. Sasa huyu ZUCHU asiwe na hofu kama Nasibu amuoi mimi Maria Mzigo. Okay. So huyu hapa anasema kwamba ana mwanamke wake ambaye anaitwa Maria, lakini Nasibu ameshakuwa mzigo kwake. So ZUCHU asiwe na hofu atamuoa. Kwa sababu kwamba huyu ni binadamu au nyoka aina ya cobra.
Huyu mwingine anasema kwamba Hashtuti ni nani huyo? Kwa sababu kwamba kishungi kama kipaka cha Omani. Jamani. Kwa sababu kwamba mkome mtoto wa mwenzio, unadhani mama yake anajisikia vipi unavyombeza mwanae? Please, hebu fikiria before ujaandika comment yako. Kwa sababu kwamba hivyo una nini lakini? Kwa sababu kwamba wewe ni kama mbokoko few. Kwa sababu kwamba kauli zingine wala hazipaswi kuwekwa huku jamani. Yaani ni kujizalilisha kwa kukoswa akili. So ameweza kumshambulia sana huyu. Kwa sababu kwamba ZUCHU kwamba ZUCHU anajiitaje Snapchat, mbona hapatikani? Mwingine kwamba naitwa official ZUCHU, nenda kwa msearch. Kwa sababu kwamba yuko na stress, hamini kinachoenda kutendeka jioni. Anasema bwana Chibu atakavyo kuwa kwamba anavyonyanyua anavyonyakua mali. Okay. Kwa sababu kwamba anajifanya wakishua wakati sura ndio tukinao, kwamba wakati sura ni ya tukinao. Kwa sababu kwamba jamani, wewe hiyo sura yako unajiona ni mzuri eh? Wewe hiyo sura yako unajiona ni mzuri, imekufikisha wapi? Hiyo sura yako unaojiona wewe ni mzuri imekufikisha wapi? Umekasa kwamba huyu naye haishiwi drama jamani, kwa sababu kwamba kubwa tushaelewa. Kwa sababu kwamba umeelewa nini ndugu yangu? Kwa sababu kwamba kwani hujui Hashtuti ni nani? Mbona unakaa nyuma sana kama mfuko wa suruali. Akaja akasema kwamba ZUCHU hapa amekuwa kama eti mzimu uliokuwa kwenye movie zile za zamani. Kwa sababu kwamba na mimi nina mdoli wangu nitamwita Hashtuti. Kwa sababu kwamba mdoli kweli utoto raha ise. Kwa sababu kwamba hapo ZUCHU kama emoji. Kwa sababu kwamba anasemaje wewe? Anasema eti doli lipo Swaumu jamani. Hilo doli. Mwingine akaja akasema kwamba du, mbona hatari? Mbona hatari? Bwana, weka comment yako hapo chini sasa itapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye ndapo Mola atajalia.